Unaweza kaa kando ya barabara na unauza na unauza, na yule ambaye anakaa kwa duka lake hauzi. Inamaanisha yule ambaye ako kwa barabara ako na neema ya kuvutia watu, upako iko ndani yake. Na yule amejenga nyumba ako nayo na hakuna upako. Leo naomba Mungu akupake mafuta na uende nyumbani ukiwa salama. On Sunday mlisikia watu wakishuhudia kuhusu upako, ibada ya upako. Pastor, nimebarikiwa, nilikuja kwa ibada ya upako nikapona, ni hii nikafanyikiwa hivi. Leo hii hata wewe naomba Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Amen. Kuzaa watoto wengi sio kuvuna kwao. Kuzaa watoto wengi sio kuwaweka wawe watoto wazuri. Kinachofanya watoto watatu peke yake wanabeba boma nzima na baraka ni Mungu amewapa neema ya upako ndani yao ya kubarikiwa. Lakini unaweza pata mwingine ako na watoto 9 na wote wako zero zero, mpaka mama anasema jamani, hawa ni wakina nani hawa? Nimezaa nini? Because kuzaa umezaa lakini hawana kitu ndani. Kuoa sio kuzaa. Kuzaa ni gharama nyingine tofauti. Kujaza duka sio kuuza. Kuuza ni upako nyingine tofauti. Kununua gari sio kuenjoy hiyo gari yako. Kununua gari na kuienjoy ni neema Mungu akupe.